Mkoa huu hauna muda wa kumbembeleza mtumishi mzembe, na msubiri nyakati za kubembelezwa, lakini si nyakati za utawala wa Makonda kwenye huu mkoa wa Arusha. Kila mtu analipwa kutokana na kazi. Haulipwi kutokana na jinsia wala ulipwi kutokana na umri. Ni kazi uliopewa kufanya. Kwa kama kazi hiyo huifanyi kikamilifu, utakutana na moto wetu tu. Yaani hii swala halina msalia mtume, haina cha nani, haina cha nani kakuleta, haina cha nini. Tunachotaka sisi ni matokeo. Yaani hakuna lugha nyingine zaidi ya matokeo. Kwa kama umepewa kazi yoyote kusimamia, aidha kwenye sekta yoyote, iwe ni kwenye ujenzi wa barabara, kwenye miradi ya elimu, iwe kwenye afya, kwenye nini, kinachokupa heshima ni matokeo ya kazi. Huwezi kuwa unakula hela za watu alafu unakuwa mjanja mjanja ujifiche kwenye kofia ya kutiatia huruma mahala. Kama unaona kazi ni ngumu, basi tafuta sehemu nyingine. Na nishamwambia Lasi, mtumishi akiona hawezi aandike tu barua kwamba mimi naomba kuhama, tutamsaidia ahame. Lakini kama wewe umepewa jukumu alafu hilo jukumu unafikiri unaweza kupata watu wa kukupetipeti, unaweza kaomba tu, nisaidieni jamani, mimi mkoa huu ni hame. Utaenda kwenye mikoa ambayo watakusaidia kukupetipeti. Lakini sisi tutakupiga spana barabara. Yaani as long as yuko kwenye nafasi na unatakiwa kutoa matokeo, lazima matokeo yafanye nini? Yapatikane. Ingelikuwa ni kule nyumbani kwetu nasema utapigwa grili kweli kweli. Yaani mpaka mambo yafanye nini? Yanyoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia bila kutetereka. Na bahati nzuri bosi wako kwenye mkoa ni mimi, na mimi na bosi wangu kwenye wizara ni Mchengerwa wa TAMISEMI. Kwa kila mtu ataripoti kwa nani? Kwa bosi wake. Kwa sababu tukichekacheka hivi tutafikia hatua kuna miradi itakuwa haiendi, alafu kuna watu watahisi kama wanaweza kufanya yale ambayo wanayafikiri yanaweza kufanyika. Ala hasha. Kwa hiyo mtumishi yoyote uliye naye kwenye wilaya yako, hakikisha anakupa matokeo yaliyokusudiwa. Kwanza sisi tunaishi kwa deadline. Kwa sababu serikali iliyoingia madarakani imeingia madarakani kupitia uchaguzi. Kuna 2020 mpaka 2025. Na ndani yake kuna ilani. Na ile ilani imeenda kwenye kila kitengo, kila idara. Kama tuliahidi tutapunguza tatizo la maji au tutafikisha 96% ya kuwapatia maji wananchi 2025. Lazima tujitathmini sisi kama Monduli. Je, tumefikia asilimia ngapi kuelekea yale malengo makuu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu? Kama tuliambia habari ya miundombinu tutaongeza ujenzi wa barabara, je, tumefikia asilimia ngapi? Na ndio maana kama unakumbuka tulipata nafasi ya kupewa support kubwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuongeza ujenzi wa barabara ile karibia kilomita 11 nafikiri. 11 ile inayokwenda mpaka kwa hayati Sokoine. Sasa ile barabara ikijengwa ni huduma kwa wananchi wa Monduli. Kwa kama tuliwaambia wananchi tutahakikisha tunaleta vituo vya afya, zahanati, ili kuhakikisha wanapata huduma sehemu ya karibu. Ni jukumu letu pia kuhakikisha. Sasa baada ya uchaguzi tuliopewa jukumu la kutekeleza ni sisi. Sasa huku hakuna kulemba huku. Yaani upande wetu hauna doze doze yani hapa. Timeja unataka cheo cha mezani?
Hakuna.
Lazima upigwe grili.
Kila sehemu.
Yaani unataka vitu vimewekwa tu kwenye sahani hivi, karibu bana ule. Hii haina kulemba. Hii ni kama mtoto wa kambo, hana kudeka. Lazima mtoto yatima afanye nini?
Hadeki.
Ngoma lazima ipigwe. Kwa hiyo watendaji wa Monduli na watendaji wa wilaya zote za mkoa wa Arusha. Hapa hakuna baba wa wanasema nini ile? Huku hakuna cha shehe wala cha askofu. Yaani huku serikalini huku ni matokeo.